Jambo na karibu mtazamaji wa Jimbotv. Hii ni Jimbo Stories. Leo studio nipo Ramadhan Juma tayari kukujuza stories nyingi zilizo trend ndani na nje ya nchi. Tukianza na stories zetu, tunaanza na story ya Khaligraph Jones ambaye ni msanii aliyeonekana akianzisha kampeni ya Play Kenyan Music, yani mziki wa Kenya uchezwe kwenye ma radio station pamoja na ma TV, ikionekana kwamba wasanii, ma presenters wana play sana mziki wa nje ya nchi kuliko wa ndani ya nchi. Na baada ya kuanzisha kampeni hiyo na kushika vizuri, ameamua sasa kufungua redio yake ambayo karibuni ataweza kuitangaza rasmi yeye mwenyewe.
Jimbo Stories.
Lakini pia Inayat Kasim ambaye ni raia wa hapa hapa nchini Kenya ni mmoja wa watu ambao waliokoa majeruhi mwaka 2013 kwenye tukio la Westgate lililotokea Nairobi. Ameendelea kujizolea sifa baada ya kuonekana tena akisaidia hivyo hivyo kwenye tukio la uvamizi wa hoteli ya Dusit huko jijini Nairobi.
Jimbo Stories.
Star na mchezaji wa Juventus Cristiano Ronaldo amekubaliwa kulipa faini ya dola milioni 21.6 baada ya kukutwa na hatia ya kukwepa kodi Hispania. Ronaldo alihukumiwa kifungo cha miezi 23 au alipe faini hiyo ya dola milioni 21.6.
Jimbo Stories.
Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kwa mara ya pili tena wamewasamehe wasanii Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny na kufunguliwa kufanya show zao ndani ya nchi, ambapo awali walisemekana hawafai kufanya show ndani ya nchi. Wamesamehewa na pia kurudishiwa vibali vya kuendesha tamasha la Wasafi Festival ambalo lilianza mwaka jana 2018.
Jimbo Stories.
Na mtazamaji wa Jimbotv ambao umeweza kutegea Jimbo Story kuanzia mwanzo mwisho, hapa na hitimisha Jimbo Stories, huku nikikusihi mtazamaji wangu uweze kusubscribe, kulike, kushare kazi zetu ambazo zipo pale YouTube. Ukisearch pale Jimbotv basi utaweza kupata na kulike, kushare kazi zetu. Endelea kutazama Jimbo Stories, tukutane juma lijalo. Jina langu ni Ramadhan Juma.